Karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Edgar Luiza. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu sababu zinazopelekea engine oil kuchanganyikana na maji au kuchanganyikana na kimiminika cha coolant kwenye injini yako au kwenye gari lako. Kama unahudhuria kwa mara ya kwanza kwenye platform yetu ya Gari Kiganjani, tunaomba subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala yetu mbalimbali tunayotoa mara kwa mara. Twende moja kwa moja kufahamu sababu zinazopelekea engine oil kuchanganyikana na maji. Napenda kushare nanyi sababu kuu nne zinazopelekea oili na maji kuchanganyikana kwenye. Sababu ya kwanza, kuharibika kwa cylinder head gasket kwenye injini ya gari lako. Kifaa hiki kinapatikana katikati ya engine block na cylinder head. Kifaa hiki kinafanya kazi ya kutawanya vimiminika baina ya coolant na oili. Nikisema coolant namaanisha maji mahususi kwa ajili ya injini yako. Endapo kifaa hiki kikiungua, itapelekea vimiminika hivi kuchanganyikana na kupelekea oili na maji kuwa kitu kimoja, na utaona kiashiria cha oili kuwa na sifa ya rangi ya maziwa. Vile vile kifaa hiki kinafanya kazi ya kupunguza joto baina ya engine block na cylinder head, maana kifaa hiki ndicho kifaa kinachopatikana kwenye combustion chamber ya injini yako. Hivyo endapo kifaa hiki kikiungua, kitapelekea kimiminika baina ya oili, yani engine oil na coolant au maji ya injini kuchanganyikana kwenye injini. Sababu ya pili, kuharibika au injini block kupata ufa kwa upande wa ndani. Tunafahamu kwamba injini block sehemu ya ndani ina njia maalum kwa ajili ya maji, kitaalamu tunaita water jacket. Endapo water jacket ikipata ufa kwa ndani, itapelekea vimiminika hivi kuweza kuchanganyikana baina ya oili, nikimaanisha engine oil na maji, na kupelekea oili yako kuwa na sifa ya rangi ya maziwa kwenye injini yako. Pindi unapoona engine oil yako inakuwa na sifa ya rangi ya maziwa, unatakiwa kufahamu nini sababu, ili gari lako lisiweze kuwa na changamoto mbalimbali. Sababu ya tatu, kuharibika kwa cylinder head gasket au cylinder head gasket kupata ufa kwa ndani. Endapo cylinder head ikipata ufa kwa ndani, itapelekea vimiminika hivi kuchanganyikana na kupelekea engine oil yako kuwa na sifa ya rangi ya maziwa. Hivyo endapo ukiona oil yako inakuwa na sifa ya rangi ya maziwa, unatakiwa kujiridhisha nini sababu, au upeleke gari lako kwa fundi ili aweze kutambua sababu inayopelekea oili yako kuchanganyikana na maji kwenye injini. Sababu ya nne ni kupitisha gari lako kwenye kina kirefu cha maji. Endapo dereva ukiwa na sifa ya kupitisha gari lako kwenye kina kirefu, itapelekea oili na maji kuchanganyikana kwenye injini ya gari lako, kwa sababu wakati unapitisha injini yako kwenye kina kirefu kwenye maji, itapelekea maji kuingia ndani ya injini, kwa sababu injini inakuwa inapokea maji kutoka nje na kupelekea oili na maji kuchanganyikana kwenye mfumo wa injini wa gari lako. Hivyo huruhusiwi kupitisha gari lako kwenye kina kirefu cha maji, itapelekea vimiminika hivi kuchanganyikana na utaona kiashiria cha oil kuwa na sifa ya rangi ya maziwa, na matatizo yake itakupelekea ufanye overhaul ya injini ya gari lako. Hivyo hushauriwi kupitisha gari lako kwenye kina kirefu cha maji. Ni matumaini yangu somo langu la leo limeeleweka. Muda si mrefu nitaachia makala mengine mapya. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe iwe mtu wa kwanza kupata makala yetu mbalimbali. Naomba ulike.